Angalia mazingira. Kuna yeyote anashuhudia hii?
Hapana, nahisi tuko wenyewe tu.
Ni kweli. Hii itakuwa sehemu salama. Tuache tukaandalie kaburi. Babu sana. Twende. Usijombo huyu na mwenzake Chikune. Mkutana nini tena hapa? Wajombo. Nini tena kimewakuta hapa? Mimi ndio nafungua tu block hapa. Chikune. Nini tena? Poleni, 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 poleni. Wasimama Chikune. Hivi nyinyi mbona muelewi? Mmekamata kwa matajo kizembe? Eh? Sinaongea na nyinyi?
Wale walinzi wa mfalme wa himaya ya pili wametudanganya.
Wewe nilikupatia maagizo gani? Amekudanganya nini?
Maana maelekezo yako ndo naielewa sasa. Maana kuna kijana mmoja alikuja wa mfalme wa upande wa pili, akawa anadai kwamba mfalme wetu ametekwa na himaya ya upande wa pili.
Mfalme si yuko nyumbani?
Mfalme Kamba tu Kamba yuko nyumbani.
Ndio yuko nyumbani.
Umeona upuuzi wako? Huyu atakuwa ni muongo. Alitaka tu sisi tuingie kwenye mtego wake.
Ndio Jombo, ndo nakuamini sasa hivi.
Wajomba,
Siku zote wewe unakuwaga mbishi sana. Kila siku nakwambia una nidhamu ya uoga. Ona sasa kilichotukuta. Nusu watu uwe wale.
mimi niliokuachia maagizo ungetakiwa unifuate mimi. Hivi leo mngeenda kupoteza maisha ingekuwaje?
Mfalme angehuzunika sana.
Eh? Hii tabia mimi sitaki jirudie tena. Alafu kijana nishamwona na tabia za ubishi sana.
Tetere.
Naam.
Unajua kuna jambo linanichanganya sana.
Jambo gani tena?
Jana usiku nimeshindwa kabisa hata kupata muda mzuri kabisa wa kukaa na kutulia. Maana muda wote tu nilikuwa nawaza sana. Eti mfalme siku hizi ameanza mambo ya ajabu.
Mambo gani tena? Na mfalme hizo tabia najua ana, sababu mambo ya ajabu ni vitu ambavyo sio vizuri.
Huwezi amini, mfalme siku hizi anamshawishi mke wangu mimi afanye mapenzi naye.
Ah! Mfalme.
Mfalme unayemjua huyu kamba tu kamba unayemjua
Mfalme namjua mimi.
sasa yupo.
Kijana, unasema ni kweli?
Sio unayasema ni kweli.
Baba! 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 Mfalme anataka kunibaka.
Mfalme?
Ndio.
Huyu mfalme wa kamba tu kamba?
Ndio.
Nilikwambia Tetere, hali inazidi kuwa mbaya. Huyu mfalme ameshaanza kuwa kichaa sasa. Uko salama mtoto wangu?
Ndio baba.
Ah, binti, umefika katika mikono salama, usijali, umesikia?
Sawa.
Bwana, yale ulionieleza kwamba mfalme alikuwa anatoka na anataka kumtaka mke wako. Sasa hivi yale maneno yako ndo naamini. Mfalme leo amemfuata kitoto kidogo kama hichi. Kweli? Yaani kwa maneno ya huyu mtoto, yaani anaweza siwezi kupinga. Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Huyu mfalme hafai kuwa mfalme, anabidi adondoshwe. Lakini kiumbe kama hichi, mtoto mdogo kama huyu,
Njia ni hii hapa. Lakini mimi naona sio vizuri kuwavamia mchana kweupe namna hii. Hapo unaonaje?
Wanaonesha walipita hapa muda sio mrefu. Basi kwa maana hiyo tutaweka kambi hapa.
Ndio.
Tutapumzika kwa ajili ya kupata kitoweo.
Ndio. Sawa kabisa.
Safari hii ufalme wa Kamba hautataka mzaa, hautataka tena masiara. Mlichokifanya mwanzo na wewe sintataka yajirudie tena. Nimeamua kuifunga safari, kuacha himaya yangu na kuambatana na ninyi katika msitu huu ili kuhakikisha hawa nyumbu hawatoki. Kama mnavyoelewa, falme ya Kamba sio falme ya kutetereka. Njoo na wewe njoo. Ni wazi kuwa wewe unatosha na ungeweza kuniletea kitoweo kizuri, lakini kwa kuwa leo nimewakusanya malkia wangu wote, nataka nipate vitoweo vizuri vilivyo vilaini ambavyo havijakomaa sana. Sawa?
Kwa amri yako mfalme.
Pate kadigidigi, tupate swala, hata kasungura. Wanaitafuta bikra kwenye wodi ya wazazi? Kwani princess wewe utajoo hapa. Wewe utakula nini?
Mfalme.
Pimbi. Wewe utakula pimbi. Sogea hapa. Kwa sababu wewe ni jeuri na fedhuli. Unaonaje ukila kanyoka tena mkiani, kapata mjusi, kapata kenge, itakupendeza malkia wangu. Niacheni. Nendeni na nyie.
Tulia wewe. Na umebaki wewe. Toka sitaki kuona. Na nyie kuanzia sasa sitaki yote aniingilia katika maamuzi yangu, mmenisikia?
Sio kwamba tunakuingilia maamuzi yako Malkia. Hujafanya haki kabisa. Kumbuka yule ni mfalme.
Ufalme ni wa kwake na mimi wala haunihusu.
Utabaki kuwa mkia tu. Yule ni kichwa, yule ni mfalme.
Kame. Mimi ni kichwa, mikia ni nyie wanawake msiojua thamani zenu, mmejiboteka tu ndani kwake, mnaona raha kukaa katika ufalme.
Malkia, Malkia.
Ila jina silitaki. Yeye alichokifanya mimi kuniulia wazazi wangu ni sawa?
Hujafanya sawa.
Kwa hiyo umeamua nini?
Huwezi ukampiga mfalme wetu mbele yetu sisi. Hicho kitu hatutokiruhusu tena Malkia. Ni udhalilishaji mbele ya mfalme wetu.
Na hilo jambo hatutaweza kulinyamazia kimya, kumdhalilisha mfalme kila siku, na sisi tupo na umetukuta hapa.
Yule ni mfalme, atabaki kuwa mfalme. Huwezi ukamdhalilisha mfalme wetu mbele ya walinzi na mbele yetu. Sio sawa.
Na hatutaweza kuvumilia hilo swala kabisa.
Kwa hiyo mmeamua nini?
Hatutaki hilo swala litokee tena.
Mtafanya nini labda ni Usininyamazishe hivi.
Kelele!
Tumejitahidi sana kutafuta kitoweo ambacho umetuagiza mfalme. Nitangia asubuhi mpaka saizi mchana, lakini hatujafanikiwa. Mimi mwenzako nimechoka. Kwa kweli narudi nyumbani.
Kweli, lakini hatuwezi kurudi nyumbani bila kitoweo.
Sasa unahisi tutafanyaje? Wewe mwenzangu umelala. Hata kama mfalme akitokea ni bora mimi nimeusimama, wewe ndio umelala kabisa. Unadhani utafanya nini na kitoweo umeshakosa?
Nikisikiliza na yani naona kabisa mpaka natamani kukata tamaa kusaidiana na mfalme, lakini haifai.
Kumbuka tangia mwanzo mimi nishasema ni bora tukajisalimishe kwenye ile himaya, hizi changamoto tuepukane nazo. Sasa angalia, yani msitu mzima sisi tu wawili, sisi wawili, yani tunakutana na wanyama wakali. Aisee, mimi nimechoka.
Kweli, lakini kujisalimisha kwa haraka hivi sio rahisi.
Ili mradi tunusuru maisha yetu.
Tutafute kwanza kitoweo tukapooze njaa zetu, alafu tutajua mipango inayoendelea. Sababu ufalme wetu unazidi kuanguka, hatuna cha maana tunachokifanya.
Sidhani kama leo tutafanikisha kupata kitoweo.
Mnapata vipi ujasiri wa kukaa? Malkia yuko wapi?
Samahani mfalme.
Nauliza, malkia yuko wapi? Imekuwaje mpaka malkia anaondoka?
Samahani mfalme.
Samani ya nini?
Nilikuja na malkia mpaka nyumbani, lakini yeye aliamua kuchukua nguo zake na kuondoka.
Kuondoka ameelekea wapi?
Sijajua kwa sababu nilimshawishi na kumwambia asiende katika msitu ule mnene, ila aling'ang'ana na kuchukua nguo zake.
Sasa huu ni uzembe. Mambo gani haya? Mambo yataisha lini? Ni wakati gani tunaopitia? Huu ni uzembe.
Hapana mfalme, kama unavyotuamini wafuasi wako ni wanajeshi kweli. Yaani hapa tuko tunapanga mbinu za kwenda kumtafuta malkia wetu.
Haya mambo yataendelea mpaka lini? Sinauliza nyie.
Ndio mfalme.
Sasa nachohitaji ni kuona malkia anarudi hapa.
Sawa mfalme.
Niache! Walinzi! Unataka unifanye nini?
Sikilize.
Mimi nakujua tabia yako.
Unanisikia kitu nakwambia? Mimi kukuacha hai mpaka sasa hivi si kwamba nashindwa kukuua, bali nimekuacha kwa sababu maalum. Najua wewe ulikuwa mtabiri kule kwenu, tena ni mtabiri mzuri kabisa ambaye habari zako mimi nimezipata, nimezisikia na nimeona una utabiri ulio wa kweli na sahihi. Sasa nakuomba tafadhali nifanyie hisani katika hili, naomba unitabirie nini kinakwenda kutokea katika vita hii.
Kama nisipotabiri utaniua.
Mambo ya kukuua hayapo na sitaki kukuua na siwezi kufanya hivyo. Wewe ni mtu muhimu sana kuliko hata jeshi ambalo nalitegemea. Nachotaka unifanyie hisani. Ndio maana nimekuweka wewe kuwa hai mpaka sasa hivi. Yote hii ni kwa sababu nataka unioneshe utabiri wako unavyosema. Maana najua wewe kule kijijini kwenu wewe ndio ulikuwa mtabiri na karama hii umepewa wewe na mizimu. Hivyo nataka unitabirie, niambie Kamba anakwenda kuwa shujaa wa ardhi yote hii, si ndio?
Kabla sijaendelea, kwa nini ulinidanganya hauna wanawake wengine ukataka kunioa, kumbe una wanawake wengine walikuwa wametoka kidogo na hivi sasa hivi nawaona?
Kuna muda uongo hujenga jambo na kuna muda uongo huvuruga mambo. Nilifanya vile ili niweze tu kukupata. Unafikiri ningekuambia ukweli kwamba ninao walimbwende vigoli, ungekubali kuja kwangu? Hebu niambie sasa, unamuonaje Kamba?
Kila nikijaribu kukutabiria roho yangu inaniuma, naona picha ya marehemu mamangu na babangu zinapita mbele yangu na kunikataza.
Usiseme hivyo, maana Kamba anakwenda kuwa shujaa wa mji wote huu na utayasahau hayo yote. Hebu shika nitabirie, niangalizie Kamba jinsi anavyokwenda kuwa. Ni mengi unanikosea, lakini nakuvumilia kwa sababu wewe ni hazina inayotembea katika ardhi ya Kamba tu Kamba.
Leo yule panya alichukua falme ya paka, mwisho wako unaishia hapa.
Maisha yako yapo hatarini. Nimeona matatizo juu yako.
Umeona nini?
Matatizo, lakini hautakufa. Ila ulichokipata hautafanikiwa. Na kutakuwa na misukosuko mingi. Misukosuko utakayoipata wewe mwenyewe ndio utaamua kurudi nyumbani. Nimekwisha maliza. Naomba niondoke.
Hapana. Sina cha kuniliza.
Kitu kibaya mfalme?
Hapana. Nakumbuka msiba wa wazazi wangu.
Pole mfalme.
Walikufa vibaya. Nilikuwa naenda wapi? Huku huku.
Pole mfalme.
Kwenda nikakuita huku.
Pole mfalme. Nimesikia kilio chako.
Sikulia. Ole wako nisikie kwa watu. Mfalme analia.
Mfalme,
Wazazi wangu walikufa. Na nilipambana kwa ajili.